Na Wakenya sahii wanajua Orengo ndio party leader wa ODM.
Kanyaga hapo kupengo.
Hapa tubanduki.
Kiswahili ni ngumu. Hapo banduki.
Nikiingia kwa mada, naenda kwa hii mada. Jana niliona Simba Arati analia Mombasa ati William Samoei Ruto alipe ODM pesa 12 billion. Asante, asante, asante. Simba Arati amesahau Ruto anawapea pesa kila siku na anaandika. Ruto anawapea pesa kila siku na anaandika. Hata juzi Simba Arati mulikula 100 billion. Mulikula 100 billion hapa sijui NDC. Ruto andika, andika, hakuna deni yenye uko nayo ya watu wa ODM. Tumbo. Ruto ulitoa 200 milioni ukapea Wanga aenda nunue Sifuna na Babu Owino. Hiyo pesa pia andika kwa deni. Andika kwa deni. Simba Arati, wakati William Ruto alikuja Kisii alikupea pesa ngapi? Hiyo pia William Ruto andika kwa deni. Andika kwa deni. Andika kwa deni. Hakuna, wacheni kusumbua William Ruto. Mtu amekonda na bado mnamsumbua. Hatutaki kuenda kwa election kama Ruto amekonda. Tunataka none kidogo ndio tumshinde aende akiwa amenona. Wacheni kusumbua rais. Rais amechoka. Rais amechoka na anaenda nyumbani. Asante. Mimi mambo ya Museveni siongelelei kwa sababu Raila ameenda huko, alionekana kwa picha na William Ruto akibeba hii rungu kama hiyo cup. Raila akarudi kama maisha yake sio mzuri. Museveni bye. Trump tuma ile mambo yenye inatoshana na lori. Boom! Boom! Hey! Aende. Wacha niende kwa hii mada. Ati linda wananchi na hii mambo ya linda hapa mchanga ati ground.
Linda tumbo.
Mr. Speaker, Wakenya wote wamejua na walishahama kwa chama ya Oburu.
Rongo.
Wewe mzee. Wewe mzee. Wewe mzee. Asante. Mr. Speaker, nashukuru sana. Nashukuru. Bwana mnapiga kelele. Na napiga sasa international.
Hapa si Jivanjee.
Mzee ameuza samba, speaker.
Asante. Umeniongeza dakika mbili. Moja aje na wanaongea.
Mzee ameuza samba.
Asante. Mr. Speaker, sisi kama team Linda Wananchi, sisi ndio tunaingia kwa serikali 2027. Tunaingia. Hata kama tutaingia na Malangewa tutaingia. Hata kama nasikia wengine wanapiga kelele ati Uhuru ndio anasponsor sisi. Sisi hata nyinyi Ruto amewasponsor ya kutosha na hamuna. Asante. Ruto anatoa pesa na kura kuna kwa Oburu. Ya mwisho, mimi naambia party leader James Bob Aggrey Orengo, angalia vile unaweza tembea kwa bunge la wananchi Jacaranda. Wanakuhitaji ukutane na hao marais, ukutane na hao maspika. Orengo unatakikana hapa Jacaranda.
Ni moja kwa William Ruto.
Hapo.
Mheshimiwa Spika, mimi naumia sana mtu akilinganisha Ruto na Raila. Sasa Ruto na Raila ni wapi na wapi? Ruto na Raila ni wapi na wapi? Hadi tactics za Raila. William Ruto ametoa wapi? Mheshimiwa Spika, ningependa kuambia James Orengo, hiyo gia umekanyaga, kanyagia hapo.
Kabisa.
Kanyagia hapo. Tuko nyuma yako. Wale vinyangarika ambao sijui wanakutishia na magoons, sijui ya mlani, lakini goons iko hapa one term.
Kabisa.
Na mkitaka tutoe makucha tutatoa. Mkitaka tutoe tutatoa.
Tutatoa.
James Orengo is the kingpin of Luo.
Kabisa.
Mpaka wakati Babu Owino atachukua.
Hapo. Joey.
Mpaka wakati Babu Owino atachukua.
Joey.
Lakini kwa sasa ni.
Ni James Aggrey Orengo. Huyo ndio kingpin.
Kabisa. Kujia uji, kujia uji, wacha microphone hapo.
Sisi hatutambui wazee ambao hawajielewi Luo Nyanza ati wanakuja kutuongoza.
Wacha microphone kujie uji.
Wale ambao wako hapa na wanadanganya Ruto ati huenda atapata term ya pili. Tokeni kwa hiyo ndoto, hiyo ndoto ni ndoto mbaya bwana. Wacheni kudanganya Ruto ati ataenda two term. Ruto ni one term.
Kabisa.
Ule ni mwanaume ambaye amekataliwa na wanawake, lakini pesa yake naye tutakula, kwa maana tumeona ako nazo za kutumia, tutazitumia venye nafaa. Akileta tunamumunya kura, naye tunapeleka kwingine. Watu wa Luo Nyanza sio wajinga bwana. Umetudhalilisha mara mingi sana toka Raila akufe, ukatuambia maneno maovu sana, tumevumilia. Tunakungoja 2027 tuone kama kura ya Gladys Wanga na kura ya Oburu itakupatia urais.
Bana, you are wise.
Luo Nyanza is well intact in one term team.
Kabisa.
Kiongozi wa Luo Nyanza ni James Orengo, Babu Owino na wale ambao wote wako one term. Hao ndio viongozi wetu.
Wewe. Umemaliza?
Nataka question moja.
Jowi. Jowi. Bro, ng'ut ng'ato.
Naomba member atuambie.
Order, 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 order.
Naomba member niambie mimi kama mtu wa Luo Nyanza, tangu Raila Odinga kufe, kwa sababu ametaja kwamba Rais William Ruto ametudhalilisha. Tuambie ametudhalilisha wapi? Hiyo ndio nataka nijue.
Asante Mheshimiwa mjukuu kwa swali lako.
Songa hivi.
William Samoei Ruto alipokuwa hapa Nyeri,
Aha.
aliita wale, alituambia hivi, aliambia watu wa Mount Kenya hivi, siwezi wacha kura zenyu mingi niende kwa wale wapumbavu.
Kabisa hapo. Wewe!
Kama wapumbavu sio nyinyi.
Wewe! Jowi!
Sasa hiyo ni akili kichwani, Mheshimiwa mjukuu,
Jowi! Maliza ugongwe.
Mpaka Kenya.
hiyo ni akili kichwani.
Acha fala.
Rais Ruto alisema na narudia tena, siwezi acha kura mingi kwenda kwa wale wapumbavu.
Wewe!
Na akarudia hivi, akarudia hivi, mkiangalia wale watu wa kuvaa masufuria mnawaona barabarani, niliwasafirisha kitambo.
Eh. Eh. Hapana. Jowi!
Ni kina nani walikuwa wanavaa masufuria?
Jowi.
Ni kina nani walikuwa wanavaa masufuria? Kwa hiyo William Samoei Ruto ni one term na one term is irreversible.
Umemaliza maana ya rais? Swali lingine, Mr. Rais.